Majadiliano ya kutafuta mwafaka wa kisiasa visiwani Zanzibar yakiendelea, mfumuko wa bei za vyakula na bidhaa nyingine umeendelea kupanda na kuvunja rekodi ya miaka 2 baada ya kufikia kiwango cha asilimia 8.7 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchaguzi mkuu uliosababisha kuongezeka kwa mahitaji ya vyakula na vitoweo. Muniri Zakaria anatupasha zaidi kutoka Zanzibar.
Katika kipindi chote cha mwezi wa mwaka 2014 haukuwahi kutokezea mfumuko wa bei kufika asilimia 8.7.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha takwimu za bei kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Khamis Shauri, amesema katika kipindi cha mwezi Oktoba mfumuko wa bei kwa bidhaa za chakula umeongezeka na kufikia asilimia 12.1 ukilinganisha na asilimia 10.9 kwa mwezi Septemba mwaka huu. Bwana Khamis Shauri amesema mfumuko huo wa bei umechangiwa zaidi na kuongezeka kwa bei za mchele, unga wa ngano, unga wa sembe, maharagwe, sukari, nyama, samaki, kuku, matunda, mboga mboga na mafuta ya kupikia. Aidha, amesema jumla ya bidhaa na huduma 269 zimegawika katika makundi 12 ambayo ni vyakula na vinywaji visivyo na kilevi, vinywaji vyenye kilevi na bidhaa za tumbaku, mavazi ya nguo na viatu, nishati, maji na makazi, samani, vifaa vya majumbani na ukarabati wa nyumba, gharama za afya, usafirishaji, mawasiliano, utamaduni na burudani, elimu, hoteli na migahawa pamoja na bidhaa na huduma nyinginezo.
Kwamba tunahitaji bidhaa nyingi zaidi zikuingizwa kutoka Tanzania bara. Sasa ukitazama mwingine, ukitazama kwamba Tanzania bara kwa mwezi wa Oktoba, hata wao wenyewe kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na uzalishaji mkubwa wamepunguza uzalishaji ule kupeleka katika soko kwa sababu tu ya hiyo shughuli. Kwa hiyo nakuta kwamba ile hali ya mabadiliko ambayo imetokezea kule kwa bidhaa hizi ambazo tumezitaja hapa, moja kwa moja zimeathiri kwa upande wa Zanzibar.
Ofisi hiyo ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hutumia maduka na vituo vidogo vidogo vipatavyo 316 kwa kila mwezi kwa ajili ya kukusanyia takwimu za bei za bidhaa na huduma husika katika maeneo makuu yapatayo saba kwa upande wa Unguja ambayo ni Mkunazini, Darajani, Malindi, Mchangani, Mlandege, Mikunguni na Mwanakwerekwe, wakati kwa upande wa kisiwani Pemba ni Chake Chake, Wete na Machomane. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.